Tumefika kuja kumwona mtoto mchanga ambaye siku ya jana aliokotwa akiwa ametupwa mbele ya ofisi ya mtaa wa Butiama Kijichi. Ni mtoto malaika kama unavyomwona, ni mtoto ambaye hana hatia. Jambo lililofanyika, mama mzazi wa mtoto huyu hakutenda wema. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfungo, lakini tuko kwenye Kwaresma na jana ilikuwa ni Ijumaa Kuu, tendo baya kabisa kufanyika. Nitoe rai kwa wananchi, nitoe rai kwa jamii. Matendo haya yanapaswa kukemewa. Matendo haya hayafai mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mbele ya sheria zetu. Umoja, upendo ndani ya halmashauri yetu na taifa ni vitu muhimu. Malaika huyu hana hatia, lakini alijikuta yuko kwenye mazingira ambayo isingekuwa Samaria wema, isingekuwa uongozi mzuri wa mtendaji, mtoto huyu angekuwa amepoteza maisha. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mtoto na mwanamke, ninakemea swala hili. Halikubaliki kama nilivyosema mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini halikubaliki mbele ya sheria zetu tulizoziweka. Kipekee kabisa nitoe shukurani kwa uongozi wa hospitali ya Temeke kwa namna ambavyo wamempokea mtoto huyu, na mtoto anaonekana anapata huduma nzuri, na ni washukuru manesi wote ambao wako zamu usiku na mchana kuhakikisha maisha ya mtoto huyu, lakini maisha ya watoto wengine ambao wako hapa yanakuwa salama, lakini wanakuwa na afya bora.
Kwa majina naitwa Nyambula Kitwala, afisa mtendaji wa kata ya Kijichi. Jana Ijumaa asubuhi tulipokea taarifa ya mtoto kuokotwa kwenye mfuko wa lambo mweusi mbele ya ofisi ya mtaa Butiama, na ilikuwa tu kama bahati, kuna mlevi alipita akauona ule mfuko, kuusogelea akakuta kuna mtoto yupo hai. Kwa hiyo taarifa zikatufikia kutoka kwa raia wema, tukafika kumwokoa mtoto. Katika jitihada tuliweza kumpeleka hospitali ya zahanati ya Kijichi, hospitali ya serikali. Manesi na madaktari ambao walikuwa zamu waliweza kufanya jitihada za kuanza kumwokoa, ambapo pamoja na kumsafisha na kumweka katika safe hands. Kwa hiyo kutoka jana mpaka leo mtoto amefika hapa hospitali ya Temeke, amepokelewa vizuri na mpaka sasa yupo katika chumba cha kuhifadhi watoto ambao wanahitaji joto, kwa maana kwamba mama hayupo, kwa hiyo mtoto bado anahitaji ile joto la kama ambavyo angekuwa na mama yake. Kwa hiyo mimi niombe wananchi, sio tu wa Temeke ila taifa kwa ujumla, wakina mama tuwe na upendo. Mama unazaa afu unatupa mtoto, kitendo ambacho sio ungwana, sio binadamu, si tu kwenye sheria zetu ila hata kwenye vitabu vyetu vya dini.
Kwa majina naitwa Victoria Kennedy Mwisongole, ni afisa muuguzi msaidizi. Nimebobea katika masuala mazima ya kuuguza watoto wachanga. Tulivyompokea mtoto alikuwa katika hali ambayo si ya kuridhisha, lakini baadaye tulimfanyia vile vitu ambavyo vya kiuguzi ambavyo vinatakiwa kufanyika, na sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, mtoto anaendelea vizuri, ana uwezo hata kidogo wa kumeza maziwa, japokuwa kidogo alipata vimichubuko katika shingo yake. Pili, napenda kushukuru uongozi wa hospitali ya Temeke pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kwa kutuonyesha kwa moyo upendo kama tuko pamoja naye kwa swala hili. Asanteni sana.
Naitwa Lilian Mafole, ni afisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Temeke. Tunawashukuru sana kuanzia inchaji wa hospitali, manesi, afisa ustawi wa jamii kwa jinsi ambavyo tunavyoshirikiana kuchukua hawa watoto. Taratibu ni kwamba huyu mtoto akishatoka mahali hapa, manake hawezi kuendelea tu kukaa hospitalini. Tunampeleka mahali ambapo ni salama, makao ya watoto. Huyu mtoto ni wetu na tunaiasa jamii kwamba kama mtu unaona una shida, tuambie, sisi ndio kazi zetu hizi. Labda una mimba, mtoto huwezi kumlea, tuambie. Watoto tunao wengi tu makao.